La, unatoa mawaidha vizuri kwa fasaha, endelea kufanya hivyo, lakini iwe kwa ajili ya Allah, ili watu wafahamu, wafuate, sio ili watu wakusifie. Sio hivyo. Kwa hiyo ria haihukumiwi na mtu kwa sababu tu mtu kafanya kitu fulani ukasema yule fulani ana ria. Jamaa ana ria kweli kweli, yule ana ria. Haya, he nini? Tuko pale bwana, anaanza kazi yake kuswali swali tu. Sheikh, sasa kuswali si kheri, si sunna. Kuswali si sunna. Kama anaswali sunna tatawwu mathalan, baada ya swala watu wamekaa, baada rawati zimeisha, mwenyewe alikuwa amekaa kama akasimama anaswali, watu wanaona. Kakaa tena akasema baada ya akaswali nafila, anaswali. Sasa tumekaa pale, atakaonekana anaswali sana kuliko wengine. Sheikh, hii tihamu shekhe, tuhuma hii haijuzu, haijuzu. Kwa hiyo ria inatoka katika moyo. Lakini kwa mfano kuna baadhi ya vitu maulama wanasema hii asilimia kubwa huenda ikawa ria. Mfano mtu yuko hija, anaenda haji, mtu ameenda haji, anatufu kwenye Kaaba pale, na haya mambo ya selfie, siku mtu anatufu labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, hii unatafuta nini hii? Sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo lazima watu kutuhumu tu, kwa sababu pale ile tawafu ni ibada ile, pamoja na kwamba unaruhusiwa kusema, kuzungumza na mwenzako unaruhusiwa, sio kama swala, lakini ni ibada. Sasa wewe uko kwenye ibada alafu labbaik Allahumma labbaik, kwenye selfie uko juu unajichukua labbaik Allahumma labbaik, unataka nini hapo? Unajitia katika tuhuma sasa ya kuambia wewe una ria. Sawa sawa. Sasa kwa sababu ya ujinga mkubwa wa watu, kuna mijitu imeonekana imesujudu inapiga selfie. Sasa sijali, mtu kasujudu inapiga selfie, kwa hiyo kuna swala hapo? Nawaambia hivi, kuna watu ni wajinga duniani, wewe huwezi amini. Kuna watu ni wajinga duniani, huwezi amini. Yaani usidhani nayo ninasema, usidhani haya ninayoyasema eti labda ni khayali. Wewe ukiwa Maka au Madina pale haram utashuhudia vioja wewe hujawahi kuviona. Yaani huku Tanzania utasema na mashallah watu wote maulama huko. Nasema hivi, mtu yuko kwenye sijida anachukua selfie. Hivi mnaelewa kweli? Yuko kwenye sijida anachukua selfie. Hii ni ujahili uliopitiliza. Lakini ndio hali halisi ilivyo. Sasa huu mlango inshallah tutausoma na kumalizia inshallah ikija, kwa sababu ni mfupi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah Jumapili tutaifanyia Mzee Muhammad